Na msikilizaji na mtazamaji wa Radio Maria Tanzania, Sauti Kikristu Nyumbani Mwako, bado tupo hapa Sabasaba tukitembelea katika idara mbalimbali na taasisi mbalimbali, wizara mbalimbali, kuweza kuunganika nao kupata mawili matatu yale ambayo yanajiri kutoka hapa viwanja vya Mwalimu Nyerere Sabasaba katika maonesho ya 49 ya biashara kimataifa. Hapa tulipo tupo katika banda la NIDA, mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Kutoka hapa tutapata kusikia mawili matatu, lengo lao hasa la kufika hapa Sabasaba ikiwa ni nini na masuala mengine mbalimbali yanayohusu vitambulisho vya NIDA ama yanayohusu swala zima la kitambulisho cha utaifa. Mimi ni Happiness Mlewa, karibu tuandamane kwa pamoja. Ninaye mtaalamu hapa, yeye atajitambulisha jina lake na wadhifa wake, na kisha hapo atatuelezea nini hasa lengo la kufika katika maonesho haya ya 49 biashara kimataifa. Habari.
Asante sana, nashukuru Happiness. Mimi naitwa Geoffrey Tengeneza, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na msemaji wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Sisi kama NIDA tuko katika maonyesho haya kama kawaida, si mara ya kwanza. Maonyesho yote ya Sabasaba huwa tunahudhuria tukiwa na dhamira ya kutoa huduma zetu kwa wananchi. Bila shaka wote tunafahamu kwamba huduma za NIDA na baadaye ile end product ya kitambulisho chenyewe na huduma nyinginezo zinazohusiana na NIDA vile vile ni kitu muhimu sana kwa wananchi, na imekuwa ni jambo ambalo kila mwananchi anapaswa kuwa na kitambulisho ili kuweza kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma hizo, ikiwa ni pamoja na huduma kama vile za usajili. Watu wanasajiliwa baada ya kujaza fomu na kuweka viambatisho vyote, basi maafisa wetu wakishajiridhisha, afisa wa uhamiaji akishajiridhisha, wanapigwa picha, wanachukuliwa alama za vidole, basi mchakato wa maombi yao unakuwa unaendelea. Lakini pia hii tunatoa vile vile elimu kwa wananchi, elimu kwa umma. NIDA tunafanya shughuli gani, majukumu yetu ni nini, na ukitaka kusajiliwa pengine unajaza vipi fomu, kwa utaratibu upi, uambatanishe viambatisho vipi, na mambo mbalimbali ambayo yanayohusu NIDA kwa ujumla wake tunatoa kama elimu, ikiwemo bila kusahau kujisajili kupitia mtandaoni na mambo mengine namna hiyo. Lakini pia tunayo huduma nyingine ambayo tunaitoa hapa, ni huduma ya mwananchi ambaye anahitaji kujua namba yake ya utambulisho. Pengine anaweza kawa hajui baada ya kujisajili kama namba imeshatoka, anakuja kutazama kama imeshatoka, basi maafisa wetu hapo watamtazamia kwenye mfumo, then wanampatia hiyo namba yake. Lakini mwingine anaweza kuwa pengine alishapata namba lakini amepoteza. Kwa hiyo yeye kwa sababu amepoteza na anaweza kawa pengine hakuandika mahali kwa bahati mbaya, haifahamu tena, hawezi kuikumbuka. Kwa hiyo atafika hapa, maafisa wetu watamtazamia kwenye mfumo na kumwambia namba yako ni hii. Lakini mwingine ni mtu ambaye tayari ana namba na anasubiri tu kitambulisho cha taifa. Sasa anafika hapa kutazama kama kitambulisho chake kimekwisha chapishwa au la, lakini kama kimechapishwa kiko wapi? Kwa hiyo maafisa wetu watamtazamia kwenye mfumo, watamwambia na kumwelekeza kwamba kiko mahali fulani, nenda kachukue kitambulisho chako. Kwa hiyo kwa ufupi, hizo ndio huduma ambazo tunazitoa katika maonyesho haya mwaka huu.
Asante. Basi mwananchi anayekuja hapa pengine ni nini ambacho anatakiwa kuja nacho ili kwamba aweze kupata huo usajili? Nini hasa ambacho anatakiwa kuja nacho ili aweze kusajiliwa na hatimaye kupata kitambulisho chake?
Asante sana. Kwa mwananchi ambaye anakuja kwa lengo la kusajiliwa kama ulivyosema, ili baadaye aweze kupata kitambulisho chake, kwanza anachotakiwa awe na fomu ile ya NIDA na awe ameijaza kikamilifu, na baada ya hapo awe ameambatanisha viambata vyote vinavyostahili. Wanaelezwa pale na watu wetu pale wa elimu kwa umma kwamba ni viambata vipi, lakini kwa ufupi tu mimi niseme cha muhimu sana kinakuwa ni cheti chake cha kuzaliwa kwa mwombaji, lakini cheti cha kuzaliwa cha mzazi mmojawapo na barua ya serikali ya mtaa anakoishi. Sasa hivyo viambata anaviambatanisha kwenye ile form and then analeta hapa. Sasa maafisa wetu wakishajiridhisha kwamba viko sawa sawa, atakwenda kwenye meza ya watu wa uhamiaji na wao watajiridhisha kwa upande wao wa uraia, kwa sababu tunafanya kazi kwa kushirikiana na wenzetu wa uhamiaji ili kuweza kujiridhisha uraia kwamba huyu anayeomba kweli ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo akishajiridhisha, baada ya hapo basi wanakwenda kupiga picha, kuchukuliwa alama za vidole, Na baada ya hapo tayari sasa maombi yake yanaingizwa kwenye mchakato hatimaye kupata namba na kitambulisho cha taifa. Na bahati nzuri namba inatoka baada ya siku kama 4 au wiki moja kama maombi yake hayana matatizo yote. Na kitambulisho kinatoka baada ya majuma 2 mpaka majuma 3. Kwa hiyo hali ndio ilivyo, na niseme tu kwamba hapa Sabasaba tuna maeneo mawili. Tunalo banda letu hili ambalo tunatoa elimu kwa umma kama nilivyosema, taarifa hizo na watu wanaotaka kujua namba na kitambulisho kama kimetoka. Lakini shughuli za usajili kama mnavyojua, shughuli hizi huwa zinavuta watu wengi sana, na ndio wengi sana ambao wanakuja kwenye banda letu kwa ajili hasa ya hiyo huduma. Kwa hiyo huduma hii iko kwenye eneo jingine hapa pa Sabasaba ambapo tumeweka matent na viti na kila kitu na mashine zetu. Kwa hiyo huduma hizi zinatolewa katika eneo hilo ambapo tumeweka matenti, hazitolewi hapa kwenye banda. Kwa hiyo hapa kwenye banda kuna hizi huduma ambazo nimezitaja na hiyo huduma nyingine inatolewa kwenye hayo matenti.
Wengi wanaokuja hapa pengine wanahisi kwamba wakija hapa wakishakamilisha usajili wanaondoka na kitambulisho chao siku hii hii ya leo. Hawa unawaambiaje hawa?
Pengine niwaambie ni kweli kabisa kwamba kuna watu wanafikiria hivyo na wengine wanakimbilia kuja Sabasaba kwa wingi sana kwa kufikiria hivyo, dhana hiyo kwamba pengine pale ninaposajiliwa nitapata siku hiyo hiyo, au kama sio siku hiyo hiyo basi nitapata haraka sana, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu mchakato wa usajili ni ule ule, whether umejisajiliwa katika ofisi zetu za NIDA wilayani ama umekuja hapa, ni lazima baada ya maombi hayo kukamilika, umejaza fomu, viambatisho vyote vimehakikiwa kwamba viko sawa sawa, watu wa uhamiaji wamejiridhisha kwamba wewe ni raia kweli wa Tanzania, wakagonga muhuri wao wakacertify. Maombi yako sasa ukapigwa picha, ukachukuliwa alama za vidole kwa maana ya biometric. Maombi yako sasa yanaingia kwenye mchakato. Sasa kisha ingia kwenye mchakato, maana yake ni mchakato wa ndani ya NIDA kupitia katika vitengo mbalimbali ambapo yanapita kujiridhisha na nini mpaka hatimaye kufika mahali ambapo tuna generate number. Tukisha generate number basi kuna kamchakato tena kingine kadogo katika eneo fulani. Kimsingi ukisha generate number unachotaka kusubiri ni kuchapishiwa kitambulisho. Kwa hiyo kuna mahali nayo inapita kwa ajili ya kutengeneza kitambulisho chako, kuona kama kiko vizuri na mambo kama hayo na nini mpaka kitambulisho kinakuja kutoka. Kwa hiyo hiyo sio kazi ama issue ya siku moja na kitambulisho unapata hapo hapo, hapana. Ni kama nilivyosema kwamba kitambulisho unapata baada ya majuma 2 ama majuma 3. Namba ya utambulisho unapata baada ya NIN, baada ya majuma kama siku 4 ama juma moja hivi. Hiyo namba ya utambulisho inakuwa tayari imekwisha toka. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo.
Lakini kumekuwa na maswali mengi, kwa nini vitambulisho vinachelewa kutoka ama namba ya NIDA inachelewa kutoka sana? Tunasema ni siku 7, lakini mwingine anakuambia nimekaa karibia miezi 3 sijapata hiyo namba wala kitambulisho sijapata.
Hiyo story ilikuwa ni story ya nyuma ambayo sasa hivi imebakia ni hadithi. Tunasema ni story kwa sababu ni kweli huko siku za nyuma, miaka kidogo, siku za nyuma, tuseme kuanzia 24, no, kuanzia 23 kurudi, kuanzia 23 kurudi nyuma kidogo, miaka hiyo kulikuwa kuna tatizo hilo kidogo la kuchelewesha kweli. Mtu anasajiliwa pengine inaweza kumchukua muda mrefu sana. Tuna ambao walimu wamesubiri kwa muda wa miezi 3, mwezi mmoja, na kitu kama hicho na zaidi pengine hata hapo. Lakini tulikwisha eleza mara nyingi kwamba tatizo lilikuwa ni nini, na sasa tatizo hili limekwisha kabisa. Kwa hiyo sasa hivi kama nilivyosema, mwananchi akishajisajili basi ndani ya muda huo anapata namba yake kwa maana ya siku 4 mpaka juma moja, siku 7, na kitambulisho ndani ya wiki 2 mpaka wiki moja anakuwa tayari kitambulisho amekwisha kipata. Kwa hiyo sasa hivi hakuna tena ucheleweshaji wala nini, kitambulisho kinatoka ndani ya muda mfupi kama jinsi ambavyo nimeeleza.
Ulisema pale mwanzoni kwamba mtu anayekuja kujisajili lazima awe na cheti chake cha kuzaliwa, ana cha wazazi, pengine baba au mama. Yamkini kama mtu hana cha baba wala hana cha mama, anacho cha kwake peke yake, huyu mnamsaidiaje?
Utaratibu upo wazi tu kwamba mtu ambaye hana cheti hana cheti cha wazazi wa kuzaliwa, wengine atakwambia pengine wamefariki wote au la, yupo mzazi mmoja tu au wapo lakini hawana cheti cha kuzaliwa. Sasa cha kufanya kama wao walishajisajili NIDA, wana kitambulisho cha taifa cha NIDA, basi ile kitambulisho cha taifa cha NIDA kinaruhusiwa, anaweka pale, anaambatanisha pale Kinaruhusiwa. Sasa kama hana na hajajisajili, hana hiyo NIDA tunasema, basi anakwenda katika kwa wanasheria au mahakamani, anatengenezewa hati ya kiapo cha mzazi mmoja. Hata hiyo kwenye kuambatanisha kama ana NIDA ni mzazi mmoja tu nachagua, baba au mama. Kwa hiyo anatengenezewa hiyo hati ya kiapo kwa mwanasheria au mahakamani. Sasa ile hati ya kiapo ataiambatisha kwenye hiyo fomu yake, inasimama badala ya cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao jinsi ulivyo.
Kwa hapa Sabasaba watu mnaowapokea wana changamoto, yani wana shida gani hasa ambazo mmezipokea hapa?
Ambazo tumezipokea hapa ni hiyo ya watu kutaka kujua kama kitambulisho kimetoka na baadhi kujua kama namba imetoka, lakini wapo ambao wana changamoto. Kwa mfano mimi niko mahali fulani, nilijisajili mahali fulani, kitambulisho napata wapi na vitu vya namna. Kwa hiyo hao wote tunawaeleza utaratibu unakwenda vipi. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana, na hii nitumie jukwaa lenu hili kuweza kutoa wito kwa wananchi. Kumekuwa na tatizo la wananchi baadhi si wengi, lakini niseme baadhi wachache sana, kutojaza kwa ukamilifu fomu zao, lakini vile vile wengine kutotimiza vile viambatisho vinavyotakiwa. Kwa hiyo akifika hapa tukimwambia bwana rudi kajaze vizuri fomu yako, au pengine kuna viambatisho fulani fulani bado hujaweka, kwa mfano cheti cha kuzaliwa cha mzazi na kitu kama hicho. Kwa hiyo mwingine anaona ni usumbufu, anafanya nini, lakini ndio utaratibu ambavyo unatakiwa kuwa ili uweze kusajiliwa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto, lakini changamoto nyingine ambayo ni general na si hapa tu, na hata kwenye ofisi zetu za wilaya na maeneo mengine, ni utunzaji wa vitambulisho. Wananchi unatakiwa ukipata kitambulisho chako ukitunze, kwa sababu utambulisho wako huko ni kitu cha thamani, ndio unakutambulisha kama wewe raia wa Tanzania na kukuwezesha kupata huduma zote kama raia wa Tanzania. Kwa hiyo ukipata kitambulisho kitunze vizuri sana, usikichakaze, usikivunje. Kwa hiyo kuna watu wachache unakuta ameshachakaza kitambulisho, ameshakivunja. Kwa hiyo tutoe rai tu kwamba kitambulisho ni kitu cha thamani, ukikipata kitunze. Na wanasema nitunze, nikutunze, nikutunze na mimi.
Asante. Pengine wale waliopoteza vitambulisho vyao, kwa sababu kuna wengine wanaamini kwamba kama kitambulisho nimepoteza lazima nikienda Sabasaba pengine nitakutana na lile kabati ambalo linatunza vitambulisho vilivyopotea na wao wakaweza kupata. Hii huduma ipo?
Hatuna kabati kwanza la kutunza vitambulisho vilivyopotea hapa. Lakini vile vile hatutoi vitambulisho hapa. Ndio maana sikutaja katika huduma ambayo tunatoa vitambulisho vyote. Na hata wanaokuja hapa tukishamuona na kugundua kwamba kitambulisho chake kiko kwenye ofisi ya wilaya mahali fulani, tunamwelekeza aende akachukue kule. Kwa hiyo vitambulisho vyote vinatolewa kwenye ofisi za wilaya. Sasa ile dhana ya kufikiri kwamba nitapata hapa, hiyo nafikiri nimeieleza. Lakini niseme sasa, kama umepoteza kitambulisho, nafikiri ndio kitu kingine ulichokuwa nakiuliza hicho. Kama umepoteza kitambulisho, tunawapa utaratibu wa namna gani afanye ili aweze kutengenezewa kitambulisho kingine. Ndio maana ya kutoa elimu hapa, tunaendelea kuitoa hapa. Lakini pengine nitumie tena fursa hii kuwaeleza kwa watu wenye hiyo changamoto kwamba amepoteza kitambulisho au kitambulisho chake kimevunjika na vitu kama hivyo. Unachotakiwa kufanya kama umepoteza kitambulisho chako, nenda kwenye kituo cha polisi ukapate kitu kinachoitwa police loss report. Wakishakupa ile ripoti, unakwenda nayo mpaka kwenye ofisi yako ya NIDA ya wilaya uliojisajili ama iliyoko katika wilaya yote jirani na wewe unapoishi. Basi ukishafika pale, utawaeleza kwamba mimi nimepoteza kitambulisho. Definitely watakwambia umeripoti polisi na ROSI kwa wapi ile report, utawaonyesha. Baada ya hapo watakupa control number. Control number ni kwa ajili ya malipo. Kumbuka haya sisi ni taasisi ya serikali na kazi hii ni ya serikali. Kwa hiyo malipo haya pia ni ya serikali. Kwa hiyo utapewa control number, unakwenda unalipa 20,000. Kwa hiyo ukishalipa 20,000, basi baada ya hapo unabaki ukisubiri kutengenezewa kitambulisho chako. Kikiwa tayari unapeletewa message kwamba kitambulisho tayari, njoo uchukue. Yes.
Mwisho kabisa ninakualika utoe wito wako, mwaliko wako kwa mwananchi anayefika hapa katika maonesho ya Sabasaba.
Asante. Wito wangu mkubwa mimi, kama mnavyoona kuna foleni kubwa sana ya watu wakijisajili katika eneo letu ambako tunatoa huduma hiyo.
Ningependa kuambia Watanzania na wananchi wanaofika hapa, lakini hata ambao pengine wanatusikiliza na kututazama, tunayo huduma ya kujisajili mtandaoni. Hauna haja ya kuja kwenye ofisi za NIDA kwenda kuchukua fomu za kujisajili, makaratasi yale wala nini. Unaweza ukajisajili wewe mwenyewe kupitia kwenye huduma yetu ya kujisajili mtandaoni. Hapa nyuma yangu ukitazama, tumeonyesha kwamba jisajili mtandaoni kupitia hiyo kiunganisho umekiona hapo, eonline.nida.go.tz. Kwa hiyo ukienda pale kwenye internet ukaweka hiyo address, ukurasa wetu wa kujisajili unafunguka. Kwa hiyo utajaza pale taratibu bila nani yoyote, na utaweka viambata pale, utakamilisha. Ukishakamilisha una print ile fomu yako pale ambayo umejaza online na vile viambata ambavyo umeviambatisha. Basi ile fomu unaipeleka serikali ya mitaa, kuna sehemu yao wanakwenda wanagonga muhuri. Baada ya hapo utakwenda kwenye ofisi zetu za NIDA za wilaya kwa ajili ya kwenda kukamilisha sehemu iliyobaki ambayo ni sehemu ndogo sana. Hiyo ni sehemu ya kuonana na mtu wa uhamiaji, kujiridhisha kama wewe ni raia, kwa sababu kule mtandaoni hakuna mtu wa uhamiaji, yuko kwenye ofisi zetu. Na kingine ni kupiga sasa picha, maafisa wetu kukuchukua picha na alama zako za vidole. Kwa hiyo unakuta ni sehemu ndogo sana ambayo inakuwa imebaki. Kwa sehemu kubwa umefanya wewe mwenyewe kujisajili kupitia mtandaoni, na tunasema ni almost karibu 75% unakuwa umeshaifanya wewe mwenyewe kujisajili. Huku unakuja kukamilisha sehemu ndogo tu kama hiyo ndiyo sema ya mtu wa immigration na kupigwa picha na alama za vidole, ambayo ni sehemu ndogo sana. Sasa tukijenga mazoea hayo na tukatumia mtandao huu, tutaondokana na foleni hizi za watu wengi sana kuja kwenye ofisi zetu, iwe ni hapa Sabasaba ama hata katika wilaya zetu. Sasa bahati mbaya sana wananchi wengi bado wanang'ang'ania na kutaka kwenda kwenye mfumo ule ule wa zamani ambao ni tradition wa kwenda ofisi achukue fomu, makaratasi, ama kuja hapa ajaze afanye nini. Kwenye mtandao anaona shida, anaona nini nyingine, au baadhi actually wapo ambao tunazungumza nao wanasema mimi bwana nikijaza kwenye mtandao siamini kama mwambie nataka nije mimi mwenyewe hapa nishughulikie kila kitu, ndio anajisikia raha, naona kwamba maombi yake kweli sasa yako kwenye mikono salama. Lakini sivyo, huu ni mfumo, ni mtandao ambao ukijisajili unatufikia sawa sawa na wewe ambavyo umekuja. Kwa hiyo utumie huo mtandao kuondokana na foleni katika ofisi zetu za wilaya nchi nzima, lakini hata katika maonyesho kama haya tunapokuja kutoa huduma kama hizo.
Swali la mwisho, endapo ni mtu mwananchi ameokota kitambulisho cha taifa hiki, kitambulisho cha NIDA, anatakiwa kukipeleka wapi ama afanye nini?
Jambo la kwanza, akipeleke kwenye ofisi ya NIDA iliyo jirani na yeye. Hicho ni jambo la kwanza, na tunashukuru wapo ambao wanafanya hivyo. Na tuendelee kutoa wito, ukikota kitambulisho cha mtu amedondosha, na hasa katika mazingira kama haya Sabasaba watu ni wengi, vinapotea, na of course watu wanajaribu kutangaza, lakini ukikiokota kipeleke kwenye ofisi ya NIDA ya wilaya iliyo jirani na wewe au mahali popote ambapo kuna kituo chetu cha NIDA. La sivyo basi kipeleke polisi kwamba kuna hiki kitambulisho nimekiokota, ni cha mtu fulani, ni cha mtu fulani, sio cha kwangu, kwa hiyo naomba niwakabidhi. Basi wale maafisa wa polisi watawasiliana na sisi, tutakwenda kuvichukua hivyo vitambulisho. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao tungependa wananchi anapookota kitambulisho kisicho chake aweze kufanya.
Asante, mimi ninakushukuru sana.
Asante Happiness, nashukuru sana na karibu sana kwa mara nyingine tena.
Asante. Msikilizaji na mtazamaji, basi ndo tunafikia tamati hapa, na hapa tupo kwenye banda la NIDA ambapo basi watu mbalimbali wanaendelea kupata huduma kama ambavyo umesikiliza maelezo kutoka kwa ndugu Tengeneza. Ninasema asante na endelea kuwa nasi.